Mbiu ya Kristo
So if we hear the trumpet of Christ,
kwamba tumeitwa hapa Uganda
and we have been like called here in Uganda,
ili kuweza kukutanika na wenzetu,
that we may gather with our fellows.
tunaanza kutoa malalamiko kwamba mimi sijaandikiwa official letter.
We start complaining, I was not invited officially.
Tuliwahi kukaa tukakubaliana kwamba tutawaandikia kila mtu mmoja mmoja barua kwamba ndio aje kwenye mkutano.
Have we ever sat and agreed that we shall be writing a letter individually to invite you to the congregation?
Tuliwahi kukaa tukasema ni lazima tutamtuma mjumbe aje akuambie uje.
Have we ever said that we shall send a messenger to come and tell you?
Sasa hizi complaints za kusema kwamba mimi sikupata mwaliko, yaani haijalishi umesikia kwa namna gani.
So these excuses of why I was not invited in a special way, what do you mean?
Sasa hizo zinasababisha utakatifu wetu unashuka viwango.
The implication is that our holiness is growing down.
Unatafuta mahali pa kukwepea ili usiende, uwe busy na shughuli zako.
You try all means to dodge such that you may continue with your business.
Hiyo kwa watakatifu ni hatari.
That one, to the holy ones, is very dangerous.
Tumesikia, aidha umesikia kwa mtandao,
Even if you have heard from online,
kama umesikia kupitia rafiki yako,
even if you have heard from your fellow friend,
kama umesikia kutoka kwa mtoto wako,
even if you have heard from your child,
kama umesikia kutoka kwa mkeo,
even if you have heard from your wife,
kama ulisoma kwenye gazeti la Mzalendo, sijui kama huku lipo
be it on the magazine or newspaper,
huku labda Daily Nation labda. Haijalishi ulivyosikia,
it doesn't matter how you heard.
kwa jinsi utakavyosikia unatakiwa kutii wito.
As you have heard, you just need to obey the invitation.
Kwa hiyo tunapokutanika kama Wakristo
So when we meet as Christians,
tunajenga utakatifu wetu,
we build our holiness.
tunatengeneza urafiki,
We maintain friendship.
tunatengeneza urafiki na watoto wa Mungu.
We create friendship with the children of God.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo sura ya pili.
Let's look in the book of Acts chapter 2.
Kitabu cha Matendo sura ya pili
Acts chapter 2.
na ule mstari wa 42.
Acts chapter
Tuone wenzetu walikuwa wanafanyaje. Anasema hivi, 42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Walikuwa na ushirika wa pamoja.
They had the fellowship, the together fellowship.
Huu mstari tunausoma kila siku, Wakristo wote wanaufahamu.
This verse, we always read it on a daily basis.
Lakini wakati tunapofikiria kuja kwenye mkutano wa Afrika Mashariki hatukumbuki kwamba mstari ni muhimu kwetu.
But when we come to the idea of coming to the East African Gospel Meeting, we don't remember that this verse is very important.
Lakini ukae ukijua hawa ili wabaki kuwa watakatifu walipaswa kuwa pamoja muda mwingi.
But remember, these people are to be holy, to remain being holy, they ought to continue abiding in the doctrine of Christ.
Ulimsikia mtumishi hapa akitoa sifa nyingi kwamba this is my favorite teacher and whatever, kwamba nimefundisha miaka mingi shuleni. Ni kweli.
You have heard me introducing him that he is my favorite teacher, what not. It is true.
Lakini nikwambie kitu,
But should I tell you something?
tangu nije hapa nimejifunza mambo mengi mapya kuliko yale ninayoyajua.
Since I came here, I've learned several new things than what I had been knowing.
Amen. Kwa hiyo hakuna mtu anayekomaa kiroho, kila siku tunaendelea.
So There is no one who is mature spiritually, but we always need to keep on learning.
Kuna watu ambao wengine wamefikia kwamba wanaona kama wao ni walimu, hawana haja tena ya kulishwa, yani wako very, yani anafundisha kitabu, anamaliza, anasema I'm very busy, I have to go, there is something else going on.
And you see, some people, you may see, this one needs no word now, needs no gospel at all. And he may keep himself busy, comes here, like yesterday, you teach and then you go. You don't need to hear others.
Simsema, inawezekana ikatokea emergency, may be true,
It is true, we may have some emergencies,
lakini isiwe ndio kawaida yako,
but let it not be a common thing to you.
kwa sababu tunahitaji kupashana habari. Kile unachokijua unisaidie mimi na mimi nikusaidie, to keep the holiness together.
We need to sharpen each other, we need to remind each other such that we may keep this holiness.
Hii inasaidia kuwa na uaminifu,
It helps one to be holy
lakini pia na kuwa imara.
and also to stand firm.
Utasoma kwa muda wako, ndugu alinipa muda wa Ibrania 3 mstari wa 12 hadi 14.
You read at your own pace in Hebrews chapter 13,
Sura ya 3.
chapter 3, from verses 12 to 14.
Lakini pia
But also,
inatusaidia kuwa na desturi za kukutanika kila mara.
it helps us to have the custom of meeting together all the time.
Ukiwa unaenda kanisani kila siku Jumapili,
If you are going to church every Sunday,
ukiwa unakuja kwenye mkutano wa Afrika Mashariki kila mwaka,
every year you are going to the East African Gospel Meeting,
siku imetokea bahati mbaya ukakosa,
and then unfortunately one time you miss, you will feel so hurted
utajisikia vibaya sana, kwa sababu umeshajijengea mazoea mazuri.
because you have been built up with good motives.
Nikwambie, tabia njema hujengwa
Let me tell you, the good behaviors are built,
na utakatifu hujengwa.
and also holiness is being built.
Amen.
Amen.
Utakatifu hujengwa.
Holiness is to be built.
Hakuna mtu anayezaliwa tu na kuwa mkamilifu. Nilisikia mwalimu mmoja akizungumza hapa.
There is no one who was born holy. I heard one teacher speaking here.
Lakini unapozidi kuimarika,
But as you go on being strong,
basi ndivyo utakatifu unavyozidi kuwa.
that is when holiness is being seen.
Tunapaswa kujituma katika kazi ya Mungu.
We need to send ourselves in the Lord's work.
Tunatakiwa tujitoe mali zetu kwa ajili ya Mungu.
We need to sacrifice our resources for the work of the Lord.
Lakini pia tunatakiwa tukabidhi roho zetu kwa Mungu
But also we need to give our hearts to God
ili tuweze kukamilisha utakatifu.
such that we may fulfill that holiness.
Haitokei kirahisi.
It does not easily come.
Inatokea pale mtu anapojinyima.
It comes when someone denies him or herself.
Ni wakati ambapo unafanya kwa juhudi.
It is a time when you are working diligently.
Unapojitoa kwa dhati.
If you give in your soul with wholeheartedly,
Hatutakiwi kuwa busy
you need not just to be busy
na kutokuwa na ndugu wenzako
by not being with your fellow brothers
ambao wanaweza wakakusaidia siku moja ukavuka lengo ambalo ulikuwa unatarajia,
who may one day help you to go over the level that you did not expect,
lakini pia kuwasaidia wengine ambao wana nia ya kujengwa na wewe.
and also to help those who have the mindset.